To Mrs. Ndugulile, to the brothers and sisters, and to the senior government officials who are here with us, and to the neighbors and the colleagues and the many people who appreciated and loved Dr. Ndugulile the way that we did in WHO. So I have come representing the whole of WHO, not only here in Africa, but also our Director General, Dr. Tedros Ghebreyesus, my fellow regional directors from the other regions who have been in touch with me to pass their condolences because Dr. Ndugulile had already been in touch with them, and the entire community. And to say that not only is it us on WHO who are shocked, who are heartbroken, who feel the loss of this leader very deeply, but it is the entire international community working on health. It is many partners who have been in touch with us, some of the donor countries, some of the countries in other regions who have been in touch to express their sorrow and their shock and their condolences. So I come here representing this community of health in Africa, in WHO, and in the world. And I'd like to say to you that Dr. Faustine was already one of us. I had the privilege to know him through a late friend, the late Dr. Mwele Malecela, who was a very good friend of his, and he was already really, when we met, like my younger brother. So I am joining in your sorrow, in your bereavement, and I would like, on behalf of all of us, to say Faustine had already made a big impact on health in the work that he had done in the past. So we should be proud of what he did in Tanzania, in Africa, internationally. He will never be forgotten. His impact will be there forever. And I, as his older sister, as I said to him, am very proud. And in WHO, he visited us in Brazzaville for 3 days, and certainly his message will stay in the WHO staff forever. So we have had a short interaction with my successor as he was to be, but his impact will last for many years. Thank you, and again, our sincere condolences. We join in your sorrow. We feel your loss the way that we do. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu mimi ni Noel Kaganda, ni balozi na mkurugenzi idara ya ushirikiano wa kimataifa, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nimesimama kutafsiri tu kwa ufupi kwa wale ambao wanafuatilia Kiswahili zaidi kuliko lugha ya Kiingereza. Dr. Moeti amesimama hapa kwa niaba ya Shirika la Afya Duniani WHO, lakini pia amesimama hapa akiwakilisha jamii nzima inayohusika na sekta ya afya duniani kutoa pole na rambirambi kwa msiba huu mkubwa ambao umetufika sisi wa Tanzania na familia ya Dr. Ndugulile. Ameeleza pia namna alivyomfahamu Dr. Ndugulile kupitia kwa Marehemu Dr. Mwele Malecela. Kwake yeye ameeleza kwamba alikuwa kama ni mdogo wake. Lakini pia ameenda mbali zaidi kueleza namna marehemu Dr. Ndugulile alivyotembelea ofisi za kanda ya Afrika za Shirika la Afya Duniani zilizoko kule Brazzaville siku chache kabla ya mauti wake kumfika. Ameeleza ni namna gani watumishi wa ofisi ile walivyoguswa na msiba huu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ameeleza mchango mkubwa ambao marehemu Dr. Ndugulile ameutoa katika tasnia ya afya na kueleza kwamba angekuwa mrithi wake, ambapo yeye angemaliza muda wake mwezi Februari na marehemu Dr. Ndugulile angechukua nafasi aliyokuwa nayo muda huo wa mwezi Februari ya mwaka ujao, yani 2025 kwa ufupi.
KM Online TV.